Shoga yangu, yaani wewe sijui kama una neema fulani hivi, yaani umekuja kama una baraka fulani hivi, yaani sielewi elewi. Kwanza kuna mtu kakuelewa, yaani the way tu jinsi ulivyo tayari kakuelewa hivyo hivyo. Kwa hiyo anataka akubadilishe utoke kwenye muonekano huu uende kwenye muonekano wa kisasa, sijui unanielewa? Kwa hiyo kwanza, sifa yake ya kwanza ni kijana fulani hivi mzuri, handsome, mdogo mdogo hivi, alafu ana noti. Alafu sio yeye tu mwenye noti, hata kwenye familia yake pia wana pesa. Siku ambayo nataka nikukutanishe naye, sitaki uwe na hizi nywele. Hizi nywele mimi sitaki uwe nazo. Kuvaa vijola vijola vyako hivi marufuku. Yaani nataka upendeze, kama ni saluni usuke vizuri, upige makeup yako vizuri, yaani ukae mtoto wake kweli kweli. Hata ukikaa naye kuzungumza naye naongea naye ile kistaarabu kama vile toto la tajiri fulani hivi, eh? Sio ile papara papara haraka haraka unataka kujua vitu vingi. Ah ah. Yule unajua ana pesa. Alafu watu wenye pesa tunawajua jinsi walivyo. Nitakufundisha.
Shoga yangu, umekuja kasi sana.
Yaani sio mimi kuja kasi. Wewe ndio umekuja na baraka zako, Mungu naye akasema ah, basi mwanangu ngoja nimtunuku. Nimletee ka size yake, eh? Kwa Mungu naye kaamua kukuletea ka size yake. Sio kama mimi simuelewa kijana. Mimi mwenyewe namuelewa, sema tu nimeamua na wewe nikutunuku pia.
Taratibu sasa au? Yaani bila hata kuelekeza tayari umeshaanza kuchunguzia. Acha tamaa.
Wapi sasa?
Eti wapi? Ona sasa, umeona Ikulu ilivyotulia.
Ah, ndio maana tulivyopangalia pale, tumepangalia kistaarabu, yani kama Yesu alivyoiona Bethlehemu akajua hapa ndio naenda katika mji wangu sasa.
Ikulu ile.
Nyumba inaonekana kama ina uzito uzito fulani hivi. Twende katika sheria. Ile nyumba ina sheria zipi?
Yaani wewe tena bana. Yaani wewe unajua tumetoka mbali sana eh? Tumetembea tembea wewe hadi kusindikiza kupata haya mavyombo yako mara magodoro. Nimeangusha hadi kofia yangu. Nimekuvumilia mno tena nafika hapa unaniuliza maswali wakati tulishakufikisha kweli.
Yaani hapa kama upo kizimbani. Nataka kujua kwanza. Ile nyumba ile ina vyumba vingapi? Na katika vyumba vingapi, vya kulala vingapi, vya kuamka vingapi? Vyoo viko vingapi, mabafu yako mangapi, majiko yako mangapi, store ziko ngapi? Dining nataka kujua kodo ziko ngapi, paa limepigwa nini juu, wameweka urembo urembo gani, kuna malumalu au wameweka floor ya kawaida. Lula, sheria zinazotakiwa ndani ya nyumba ni sheria za namna gani? Kulala saa ngapi? Tinamka saa ngapi? Kuoga saa ngapi? Kupiga mswaki saa ngapi? Na endapo ikitokea dharura, muda wa kukutana kimwili na mpenzi wangu tunakutana katika masaa mangapi?
Sasa mbona unakuwa tena hivyo, unakuwa kama vile unanipanda kwenye madudu sikioni. Wewe haya mama ya vyumba yanakuhusu nini? Hiyo kulala muda gani, sijui kuamka muda gani? Hiyo inakuhusu nini? Au unataka ulete ulale mimi sikule humo?
Ati sifike mbali, tusizame maswali ya kijinga. Wewe ni kama meneja au wakala. Wakala tangu lini ukamfokea mchezaji?
Wewe hapo nimeshakwambia kila kitu. Mimi hapo nishafanya yote, nimeshapiga tololilo zote. Na hivi unakaa mzuzu hivi. Nimesema utakuwa anabembea bembea.
Ah, ulimwambia na kamlulu? Sasa soka mlulu tu. Mimi nina kimalindi, nina kisukari, nina mshale na tina mkonga wa tembo.
Hebu umemaliza.
Migomba yote ninayo mimi. Oziwi.
Ulaite.
Tite, mimi naenda kufanya kazi yangu. Sawa?
Mwanajeshi hafi vitani. Maana akakata kwa kaagi kwenda kusalimia shangazi wala watoto bibi yake. Kamekuja na vyombo na magodoro. Magodoro tumemwagia maji.
Napaswa kufanya nini kwa sasa? Kama ni uvumilivu, hakika nimedumu. Nahitaji kula, kuvaa, nahitaji kukidhi mahitaji yangu. Haya, umefanikiwa?
Mary, I'm so sorry. Mambo hayajaenda kama vile ambavyo tumetarajia mimi na wewe.
Yaani sijaelewa. Kila kitu kimeenda tofauti kirahisi rahisi tu. Unanijibu namna hiyo, si ndio?
Amna, sio kirahisi. Na hata mimi mwenyewe inaniuma kukwambia hivyo kwa sababu sikuwahi Kufeli katika maisha yangu na sijawahi kupanga kufeli.
Sihitaji maneno yako mara oh mara oh, yani sielewi ngonjera zako. Nahitaji vitu ulivyoniahidi basi.
Hii ni hatua ya kibinadamu, na binadamu yoyote unapokwenda sehemu kutaka kitu unaweza ukataka ukaenda na mawe yako 10 ukalenga ukapata mawili au ukakosa kabisa. Kwa hiyo sio tarajio la kwamba unaweza ukaenda ukapata. Ni kitu ambacho nimekwenda na tarajio langu limekwenda tofauti na vile ambavyo nimepanga.
Siwezi kukuvumilia maana nimechoka. Kila siku unaniahidi miadi ambayo haitimii. Siwezi. Alafu mimi marafiki zangu wananicheka. Eh? Nimekuwa mtu sieleweki. Sipo kwenye mfumo mzuri. Ulinikuta hivi? Ulinikuta hivi na kuuliza, umenifubaza na umenichakaza. Siwezi kukuvumilia.
Naomba unisikize kitu kimoja. Sikuwahi kutaka kusikia neno rafiki katika mapenzi yetu. Kwa sababu wakati tunatongozana mimi na wewe na tunakaa kwa ajili ya kupanga mapenzi yetu, hakuna rafiki ambaye alikuwa mbele yetu. Amefuata nini kwenye maongezi yetu au kwenye mambo yetu? Kumbe ina maana wewe unanipeleka peleka hivi kwa maana kuna marafiki ambao wewe wanakupush kunipeleka peleka mimi. Haisaidii katika mapenzi yetu. Mapenzi yetu ni mimi na wewe wawili ambao tulikuwa kama mjumbe na mwenyekiti, tuliyapanga mpaka kufikia hapa tulipo. Sasa marafiki wanafuata nini?
Ninasimamishwa na watu wenye pesa zao, sio wewe mwenye pesa za kuungaunga. Sawa? Kaa ufikirie, mimi sikuhitaji tena.
Sikiliza na Mary, hebu nisikilize kwanza. Usifanye hivyo, utaniumiza mwenzako. Hebu fikiria kwanza jinsi gani nilivyoingia ndani ya penzi lako. Hebu niangalie jinsi ninavyoumia, mara ngapi tunavokaa. Hebu angalia hata hisia zangu tu kwako wewe. Alafu uje kuniacha kirahisi rahisi namna hii. Hebu angalia utaniweka katika fungu gani? Mimi niko tayari, nitauza hata simu yangu hapa. Au kuweka bondi kwa ajili ya kutimizia hilo lengo lako.
Hey, leo utauza simu, kesho utauza hiyo cheni.
Mimi nitafanya kila kitu kwa ajili yako. Niko tayari chochote kile unachokitaka mimi nifanye, nitafanya ili mradi wewe ufurahi tu na nafsi yako.
Nimekuchoka, siwezi.
Ah, Mary, da. Ah. Sasa kitu cha kuvumilia tu. Vitu vidogo tu ambavyo ah.
Ni dhahiri nampenda, ila kwa sasa sina budi. Napaswa kufanya kitu.